Karibu Mr. Jusam Online TV. Ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante.
Na katika darasa la mahusiano maswali mengi ambayo yanakuja ni kwamba mbona mimi sipati mwanamume wa kunioa? Anakuja huyu ananitumia, anaondoka, anakuja huyu hanielewi, hatuelewani, ugomvi, anaondoka. Sasa kwa nini sipati mtu ambaye atakuwa anafikiria ndoa na mimi kunioa, wala na mimi niweze kutulia? Ni kweli kwamba ndoa ni hitaji la kila mwanamke ambaye ana akili timamu na ambaye anajitambua, kwa sababu utacheza, utahangaika, utadanga, utafanya unachokifanya, lakini kuna umri ukifika kuanzia 25 kwenda mbele, pale kidogo akili ya utu uzima inakuja. Sasa da, nahitaji walau na mimi sasa niitwe mama, nahitaji na walau na mimi niwe na mji wangu, nahitaji niwe na familia, nahitaji walau wazee wangu wasikie kwamba mimi ni mwanamke wa mtu fulani, napata heshima fulani. Ni kweli mwanamke bila ndoa bado ile heshima ya kama mwanamke haijapatikana, stara na vazi la mwanamke bado halijapatikana. Kwa hiyo ndoa iko pale kwa ajili ya kukuheshimisha wewe mwanamke na kukufanya uonekane katika jamii, lakini sio wote wanaipata ndoa, na zipo changamoto nyingi sana ambazo zinafanya mabinti wetu wa leo wasiweze kuolewa, na ndiyo maana tunaenda kuangalia vazi la mwanamke ambaye akilivaa ataolewa haraka. Na ndiyo mada yangu ya leo, tunaangalia vaa vazi hili utaolewa haraka sana. Unaweza ukawa unashangaa, da, hivi mmoja na rafiki yangu fulani ameolewa alafu kabaya, yani hana sura nzuri, hana mvuto, lakini kaolewa. Mimi mzuri, mrembo, kila ninapopitwa natongozwa, lakini mbona siolewi? Haolewi kwa sababu kuna vazi haulivai, na usipolivaa vazi hilo, basi kupata mme ambaye anafikiria kukuoa, ndugu yangu, ni kazi sana. Mavazi gani hayo? Haya hapa matano. Kwanza, vazi la stara. Vazi la stara, huu ni mwonekano wa jumla wa wewe hapo, jinsi ambavyo ulivyo, unaonekanaje katika jamii, unavaaje. Hilo tunasema ni vazi la stara. Na vazi la stara linaanzia kwa jinsi namna ambavyo unavaa mavazi tu ya kawaida. Unapendelea kuvaa nini? Je, iko unachokivaa jamii wanakichukuliaje? Kwa hiyo mitazamo ya jamii ndio mitazamo ya mwanamume wako pia, ambaye atakuwa anakufikiria wewe na atapanga kukuoa. Kiufupi ni kwamba ukipendelea kuvaa mavazi ambayo yanaonesha sana mwili wako, sio mazuri, basi tambua tu kupata mwanamume ambaye ni muoaji ni kazi. Wewe unapenda kuvaa kimini. Kuna wadada asipovaa kimini yani hatoki nje. Lazima avae kimini, avae kitaiti, avae kisuruali kimembana sana, avae kitopu, kitovu kiko nje, maziwa yote yako nje yanaonekana, yani ndio anajiona yuko sawa. Ndugu yangu, sio kwamba hautapata wanaume, utawapata na watakutumia kila siku, lakini kuja kupata muoaji ni historia, ni kazi sana. Sasa mimi nikuoe mwanamke wa namna hiyo, naendaje kukutambulisha nyumbani? Just yani wewe tu jinsi ambavyo unavaa. Kwa mfano ukitaka utoke uende katika sherehe na shosti yako, hebu lile vazi ambalo umelivaa jiangalie kutoka juu hadi chini, alafu jiulize kitu kimoja. Kwa mfano mpenzi wangu ndo akanambia, sasa mpenzi wangu, hivyo hivyo ulivyovaa, hebu twende nyumbani ukawaone wakwe zako. Je, utaenda? Ukiona jibu kwamba hapana, hivi nilivyovaa niko uchi sana, sasa mkwe wangu atanionaje hivi? Rudi ndani, nenda kavae vazi la stara. Au unapotoka katika hiyo nyumba yako ukawa umevaa iko kimini, mipaja iko nje, mama mtu mzima, mdada. Yaani sasa hivi kuna wengine hadi wa mama watu wazima. Najiuliza hivi huyu kweli ana akili timamu? Lakini ukijiuliza hilo unarudi nyuma unasema kwamba kweli kuna mabinti ambao hawana ufahamu mzuri, lakini nao pia wanazeeka, wanakuwa. Ndio ile tunasema sio wazee wote ni wa busara, kwa sababu kuna wahuni nao wanazeeka hivyo hivyo kwa upande wa kina mama.
Kwa hiyo unapovaa lile vazi lako ukawa unataka kutoka pale ndani, jiulize kwamba hili vazi nililovaa, nikiambiwa na rafiki yangu, hebu hivyo hivyo ulivyovaa twende kanisani, hivyo hivyo ulivyovaa twende msikitini, je, utaingia kwenye nyumba ya ibada hivyo hivyo ulivyovaa na kimini chako? Ukiona hivi nilivyovaa kwa kweli siwezi kwenda kanisani wala siwezi kwenda msikitini, basi rudi ndani kabadilishe hilo vazi, kwa maana litakukwamisha sana kupata mme muoaji. Lakini wakukuchezea, yani utatongozwa hadi utaona mimi nina bahati gani? Hauna bahati ndugu yangu. Kutongozwa sana maana yake wewe ni rahisi sana, maana yake wewe haujiheshimu sana. Wanaovaa vazi la stara wanatongozwa na watu wachache sana, kwa sababu wanaume wachezaji huwa tunawaogopa watu wa namna hiyo. Kwa unapoenda kwa mwanamke ambaye anajiheshimu, maana yake unajua kabisa huyu mwanamke anahitaji ndoa, anahitaji stara. Unaenda pale, unamuoa, unaondoka. Lakini ukivaa kimini, watakuja wahuni kama kawaida, wanapiga leo, kesho wanaondoka, maisha yako yanakuwa hivyo. Vazi la stara. Lakini jambo la pili, vazi la kulivaa ni vazi la uaminifu. Ukikosa uaminifu, hakuna ndoa mala mahusiano ambayo utaishi yatadumu. Kwenye uaminifu kuna tamaa. Kwenye uaminifu kuna kutunza ahadi. Kwenye uaminifu kuna makubaliano. Kwenye uaminifu kuna heshima. Kwenye uaminifu kuna namna ya kujitunza wewe mwenyewe. Uaminifu. Acha tamaa. Unapenda pesa ndiyo, lakini acha tamaa. Tambua mipaka yako ya kusema kwamba hapa hapana, ngoja nitulie kwanza. Unapomuonesha mtu tamaa mapema, hataweza kufikiria kukuoa. Atakachofikiria ni kukuchezea na kuondoka. Kwa hiyo vazi la uaminifu. Lakini uaminifu, vazi hili pia lije katika wewe mwenyewe, namna ya kuutunza mwili wako. Sio kila mwanamume akuone, sio kila mwanamume anayekutongoza kuvue. Hebu jiamini basi, jiheshimu basi, jenga uaminifu kwako na kwa mpenzi wako. Na uaminifu unajengwa na ukweli. Sio na ukija kwa Juma unamdanganya, oh nakupenda sana, kesho upe kwa hali yake ya Mungu nakupenda sana, yani wewe ndio kila kitu, kesho kutwa upo, utakufa bure ndugu yangu. Wanaume wenyewe sasa hivi vichwa vishachanganyikiwa hivi. Akigundua una shida na kupiga risasi na kuchoma kisu, unabakia kuwa maiti. Vaa vazi la uaminifu, utapata mme, utaolewa, utatulia. Vazi la tatu, vazi la kujitambua. Hili vazi bwana ni zito sana. Ni zito kwa sababu hapo mama hadi anafikisha miaka 38 bado hajitambui. Nikisema hajitambui, maana yake ni kwamba unafanya mambo ambayo jamii tunakushangaa wewe ni mtu wa namna gani. Hapo haujitambui. Yaani mama wa miaka 38 ukivaa kimini mipaja iko nje, jamii tutakuwa tunakushangaa wewe ni mama wa aina gani. Yaani hata kama hujazaa, lakini tutakuwa tunashangaa kwamba wewe ni mwanamke wa namna gani. Tunatarajia miaka 38 uwe mfano kwa mabinti wa miaka 18, 20, uwaeleze jamani, unatakiwa uvae hivi ili uolewe hivi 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 hivi. Kujitambua. Lakini kuna kujitambua pia kunaenda moja kwa moja katika kutambua namna ya kutunza mwili wako, afya yako, usafi wako, kutoruhusu watu wachezee hovyo mwili wako. Hilo ni vazi la kujitambua. Lakini vazi la kujitambua linaenda pia katika lugha. Unaongea nini na mwanamume? Unaongea naye vipi? Unamheshimu kiasi gani? Unatambua nafasi yako kama mwanamke? Lakini yeye mwanamume unajua nafasi yake kwako? Heshima yake unampatia? Vazi la kujitambua. Hili vazi napenda sana uje WhatsApp ujifunze vazi la kujitambua. Wewe tu njoo WhatsApp niambie, mimi nataka nijifunze tu vazi la kujitambua. Utapata somo pana sana, halitakuacha ukiwa unaendelea na maisha hayo ya kutojitambua. Ni somo pana mno, hapa siwezi nikalimaliza lote. Kujitambua kuna namna nyingi sana. Wakati mwingine unaweza ukawa umepata mtu akakupenda sana, akawa na mawazo mazuri kwa ajili yako, lakini usipojitambua anaondoka.
Akiondoka wanakuja wale wale wazee wa kupiga na kuondoka, wanasafisha njia na kuondoka. Utaishi hivyo hadi lini? Vazi la kujitambua. Lakini vazi la nne ni vazi la ubunifu. Fanya yote katika mapenzi, lakini ubunifu unapokosekana, mapenzi hayadumu hata siku moja. Hata uingie katika ndoa, ukikosekana ubunifu hakuna kitu. Ubunifu ni njia za kutengeneza furaha kwa mpenzi wako. Unamfahamu mpenzi wako? Vitu gani ukimfanyia anafurahi? Vitu gani ukimfanyia anachukia? Vitu gani ukivifanya upendo huwa unaongezeka, anafurahia zaidi? Vitu gani usipovifanya huwa vinaondosha upendo? Ni vazi la ubunifu. Nifanye nini afurahi zaidi? Huo ni ubunifu. Kwa hiyo katika ubunifu, angalia mpenzi wako anapenda nini na wewe ufanye nini. Lakini pamoja na hayo, lazima wewe ujiongeze katika kutengeneza furaha yake, na yeye kwa nafasi yake atajiongeza katika kutengeneza furaha yako. Usije ukasema, mwanamume mwenyewe bwana hanijali, mimi nina haja gani ya kuwa mbunifu kwake? Nina haja gani ya kujitoa kwake? Wewe mjali. Inawezekana yupo katika kipindi cha kukupima, alafu wewe unaona hanijali. Wakati mwingine mwanamume anakupima tu, kwa dai jamaa mbona hanijali? Yaani tangia nianze naye mahusiano hata shilingi 100 hajanigaia. Hivi ananipenda kweli huyu mtu? Huyu hanijali bwana. Huyu hayuko sawa kwangu. Huyu hanipendi. Mbona yuko hivi? Wewe endelea kuwa mbunifu kumpenda. Wakati mwingine upendo wako huwa unabadilisha chuki kwa mtu mwingine. Na hasa ukikutana na mtu ambaye alishaumizwa na mapenzi, inahitaji utumie nguvu na ubunifu wa kutosha ili mradi kuweza kumbadilisha, hasa mwanamume. Ukikutana na mwanamume ambaye ameumizwa katika mapenzi, usipokuwa makini atakuumiza alafu ataondoka. Kwa hiyo ili kumbadilisha lazima uwe mbunifu sana sana sana, hapo ataenda sawa. Lakini vazi la mwisho ni vazi la uchamungu. Ukikosa vazi hili la uchamungu, haya mavazi ya juu yote huwezi ukayapata hata moja, hata moja. Utakuwa una feki tu maisha. Hauwezi ukavaa vazi la stara kama uchamungu haupo. Utakuwa unajidanganya tu. Ndio wale ambao akitoka nje mchana anavaa mashungi, hijabu nzuri, usiku unamkuta yuko vichochoroni anaziniwa. Na yasema haya yapo. Jumapili asubuhi anavaa vazi vizuri, anaenda kanisani, kajipamba vizuri, binti wa watu, mcha Mungu kweli, unaweza kumuona. Asubuhi hiyo anaenda kanisani, akirudi jioni kavaa kimini. Ucha Mungu huo haupo kwa sababu kuna unafiki ndani yake. Na unapokuwa mnafiki alafu ukawa unaingiza mambo ya umungu ndani yake, utaonekana mnafiki hivyo maisha yote. Kwa hiyo tuache kuwa wanafiki. Ukichagua kuwa mcha Mungu, vaa vazi la ucha Mungu kikweli kweli. Na nje ya hapo usije ukawa una mix mix kwamba Ijumaa unavaa hijabu vyako vizuri unajitanda, Jumamosi tunakukuta katika vichochoro huko unafanya mambo ya uchafu. Hapana. Vaa vazi la ucha Mungu utapata mme bora. Ukiwa mcha Mungu lazima utakuwa na subra, kitu kikubwa sana hiki. Ukiwa mcha Mungu lazima utakuwa na kitu kinaitwa uvumilivu. Ukiwa mcha Mungu hautakuwa na tamaa. Ukiwa na mcha Mungu utautunza mwili wako. Ukiwa mcha Mungu utakuwa mkweli. Ukiwa sifa zote nzuri zinazomhusu mwanamke na mwanamume bora zinabebwa na ucha Mungu. Anza leo kubadilika kama bado shetani anacheza na akili yako. Badilika, anza kuwa mcha Mungu. Ya yale yote mabaya ambayo umeyafanya, nenda katubu. Mwenyezi Mungu atakusamehe, atakutengeneza upya, utakuwa binadamu mzuri ambaye unaheshimika katika jamii, na Mwenyezi Mungu atakuheshimisha kwa kukupatia ndoa bora na iliyo imara na nzuri siku zote. Nje ya hapo, ukiyakosa haya mavazi matano, hautaweza kupata mwanamume bora wa kukuoa. Na hata akija atakuoa leo, kesho unachezewa, unaingia katika ndoa, kilio kila siku. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa mchafu, anayekuja ni wa type yako hiyo hiyo.
Hakuna msafi kwa msafi, hamna msafi kwa mchafu. Hiyo ni kanuni ambayo ipo na ipo siku zote. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya yale mazuri ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu na ukawa unavaa mavazi hayo, Mwenyezi Mungu atakupa malipo mazuri tu ya kukuletea chaguo ambalo ni sahihi. Asante sana kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Darasa la mahusiano pia lipo WhatsApp kwa namba zangu hizo, njoo utapewa utaratibu, utalipia huduma, utajifunza. Asanteni na niwatakie siku njema.